Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Kamari ni uchukue pesa yako utumbukize sehemu fulani ili upate pesa. Hakuna aliyetoa pesa hapa ili apate zawadi, bali sisi tumetengeneza mfumo wa kutoa kadi zenye namba ili kuepuka anayepewa zawadi hiyo isionekane kapangwa. Tunachofanya, namba zile zile tunaziweka katika screen, kisha yeyote katika nyinyi anachagua. Tuliona hapa Balozi Dr. Dau amechagua, tumeona Mheshimiwa Naibu Spika amechagua. Hawa ni watu wakubwa, hawawezi kupangwa na mtu yoyote kwamba chagua namba fulani ili namba apate mtu fulani. Hivi sasa zawadi inayofuata ambayo ni zawadi namba 2 kwa ukubwa ni zawadi ya pesa. Ni zawadi ya pesa taslim shilingi milioni 1. Pesa hii atachukua mtu, lakini namna ya kuchagua namba, tunakuomba kwa heshima na taadhima, ni wewe utuchagulie namba unayoona imekupendeza kuitaja, kisha namba ile aliye nayo atakuja hapa anaondoka na shilingi milioni 1. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa mgeni rasmi. Naam, vijana, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuombe sasa kwa heshima na taadhima, ikikupendeza, kama ni hapo hapo, kama utakuja hapa mbele, sisi hatukupangii, ni wewe, ni pale podium iliyoandaliwa rasmi kwa ajili yako, utuchagulie namba yoyote, namba hizo ambazo tayari wao wanazo. Wewe ukitamka mwenye namba ule atajitokeza. Naam. Naam. Vijana namba au naam. Nambari 46, takbir. Mwenye namba ya 46 ana kitita cha shilingi milioni 1, Sheikh Alhadi Musa Salum, mzee wa maridhiano na amani. Allahu Akbar. Takbir. Takbir. Sheikh Alhadi Musa Salum, mwamba wa Temeke. Du, hatari. Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Vijana wanasema kwa kuwa hii ni furaha. Kuna mmoja kachomekea anasema Sheikh Alhadi kwa sababu yeye ana allergy na rangi nyekundu na hizi ni wekundu wa Msimbazi, bora ampe yeye. Lakini naye shehe mmoja anaitwa Sheikh Masawe anajiita Mchaga aliyeacha biashara, anasema ganji kuona. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Sheikh Alhadi, hongera sana.
Letwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Dr. Alhadi Musa Salum, neno la shukurani, na baada ya hapo tutakuwa na dua, na baada ya dua tutakwenda kupata chakula cha mchana. Dr. falitafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wa salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa jambo hili kubwa la uzinduzi wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ulimwenguni, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Doto Biteko, Mheshimiwa Rais wa Al-Hikma Foundation Mheshimiwa Sheikh Ali Ngeruko, Naibu Chief Qadhi, waheshimiwa mashekhe wote mliopo hapa, nitoe kilima cha shukurani kama mdau wa Al-Hikma, lakini hasa kwa niaba ya rais wake Sharif Said Abdul Qadir Al-Ahdali, kuwashukuruni nyote kuhudhuria katika jambo hili kubwa la kihistoria, jambo ambalo sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na dhima kubwa kuhakikisha kwamba tunalipeleka mbele na tunatoa ushirikiano wa kutosha ili Qur'ani ikatunyanyue na wala isitubwage. Namshukuru sana Rais wa Al-Hikma pamoja na ndugu yake Sheikh Nuruddin bin Muhammad Al-Ahdali kwa kusimamia jambo hili kubwa ambalo ni kweli lilikuwa na marahil, lilipitia vituo kadha wa kadha, kwamba leo tunapozindua kwamba ni musabaka mkubwa wa kiasi hicho bimustawa alamia, kilimwengu na kimataifa, haikuwa jambo rahisi. Safari ilikuwa ni ndefu sana, na mimi namshukuru Mungu kwamba nilitembea nao. Nakumbuka mara moja tulipokuwa pale uwanja wa Uhuru, nilipoona hali ilivyokuwa, nikatamka pale mbele ya waziri mkuu kwamba inaonekana kwamba mashindano haya mwakani hayatawezekana kufanyika hapa, na kweli ikawa, nami nikawa kanatiqi bilhaqi wasawab. Lakini mwaka jana pia nikatamka mbele ya rais wa Zanzibar kwamba musabaka huu unavyoonekana kilimwengu na dunia nzima, watu wote wanaona, haiwezekani ukaitwa kwamba ni musabaka wa Afrika. Musabaka huu ni musabaka bimustawa alamia, na kweli ndivyo ilivyokuwa. Mwaka huu mgeni rasmi unakuja unazindua bimustawa alamia kwamba ni musabaka wa kimataifa, na mimi nimekuwa kama Sayyiduna Umar an-natiqu bilhaqi wasawab, tunachosema Mwenyezi Mungu anakitilia tawfik. Kwa hiyo haya ni mashindano makubwa na ni haramu, haifai kabisa kusema kwamba haya ni mashindano makubwa tu, lazima useme na neno zaidi. Ni mashindano makubwa zaidi, ile zaidi ile litafdhil au lilmubalagha, ismu tafdhil lazima ije pale. Mashindano makubwa yako mengi, lakini haya ni makubwa zaidi.
Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, unajua sisi kama tunavyotamka huwa tunasema Allahu Akbar, maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Hatusemi Allahu Kabir, hatusemi Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wakubwa wako wengi, hata wewe ni mkubwa, wewe pia ni mkubwa. Wakubwa wako wengi, lakini Mwenyezi Mungu ni Akbar, ni mkubwa zaidi. Na mashindano ya Al-Hikma ni mashindano makubwa zaidi, lazima tutamke hivyo. Kwa hiyo leo umeyazindua, ni bahati kubwa, na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muitiko huu ambao mmeuitikia nyinyi mashekhe kuhudhuria. Lakini mwisho ni msihi sana Rais wa Al-Hikma pamoja na ndugu yangu Sheikh Nuruddin, mashindano haya piga ua mahma itakavyokuwa, msije kuyahamisha nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mahma itakavyokuwa, yawekeni mahala pake, kama ilivyo Markazul Hikma, wal hikmatu wad'u shay'i fi mawdhi'ihi, wekeni kitu mahala pake. Kama Qur'ani hii imeteremka fi Lailatul Qadri fi shahri Ramadhan, basi msiyatoe, na mkiyatoa nje ya mwezi wa Ramadhan tutarudi pale, ikunyanyue ama ikubwage. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Dr. Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania.
Hiyo ndiyo neno lake la shukurani vile ambavyo amelitamatisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda mwisho wa hadhara yetu kwa dua, dua ambayo itasomwa ndani ya ukumbi huu.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.